Na bado Chadema ina nafasi ya kukua zaidi na zaidi na zaidi kama tutaimarika katika umoja wetu. Tumkatae shetani na mbinu zake zote. Wako wengine ambao sio wanachadema wana kiherehere cha mambo ya Chadema kuliko tuliokuwa Chadema. Tukatae, tuseme umoja wetu ni wa muhimu kuliko sifa ya yote miongoni mwetu mmoja mmoja. Kwa hiyo nawatakia kikao chema miaka mingine mitano. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya chama chetu pendwa, naomba niwashukuru sana wale wote ambao wamehudumu katika chama hiki kwa nafasi mbalimbali kwa uaminifu mkubwa kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita. Natambua tutapata leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu safu mpya ya kutupeleka mbele. Wale ambao tutawapata leo wataendelea kujenga kwa kuongeza matofali na hatimaye paa na kufanya finishing ya nyumba yetu. Safari yetu ya baraza haijawa safari nyepesi, imekuwa safari iliyojaa ugumu, mabonde na milima, tukikumbana na nge, miba na mawe. Lakini kwa sababu ninyi wazee, kwa busara zenu, kwa hekima zenu, mliweza kusimama kuwa imara na kuwa mfano bora kwa chama chenu. Leo mimi kama mwenyekiti nasimama hapa nikijivuna sana napoweza kuona baraza la wazee kila kanda, kila mkoa, kila wilaya, tunapoweza kujumuika namna hii, wamama kwa wababa, sio jambo la bahati mbaya, ni kwa sababu ninyi wazee wangu, sipendi kuwachosha. Makamu wangu amewakaribisha katika makao yetu makuu mapya. Inawezekana wengine wenu ni mara ya kwanza mnafika makao makuu ya chama chenu. Hiki mlichokikuta makao makuu ni jasho lenu, ni kazi yenu, ni uvumilivu wenu. Leo tunakaa kwenye ukumbi wetu, tunafanya mikutano yetu kwa amani kabisa. Au uongo jamani? Au mmekasirika? Miaka mingine mitano. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya chama chetu pendwa, naomba niwashukuru sana wale wote ambao wamehudumu katika chama hiki kwa nafasi mbalimbali kwa uaminifu mkubwa kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita. Natambua tutapata leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu safu mpya ya kutupeleka mbele. Wale ambao tutawapata leo wataendelea kujenga kwa kuongeza matofali na hatimaye paa na kufanya finishing ya nyumba yetu. Safari yetu ya baraza haijawa safari nyepesi, imekuwa safari iliyojaa ugumu, mabonde na milima, tukikumbana na nge, miba na mawe. Lakini kwa sababu ninyi wazee, kwa busara zenu, kwa hekima zenu, mliweza kusimama kuwa imara na kuwa mfano bora kwa chama chenu. Leo mimi kama mwenyekiti nasimama hapa nikijivuna sana napoweza kuona baraza la wazee kila kanda, kila mkoa, kila wilaya, tunapoweza kujumuika namna hii, wamama kwa wababa, sio jambo la bahati mbaya, ni kwa sababu ninyi wazee wangu, sipendi kuwachosha. Makamu wangu amewakaribisha katika makao yetu makuu mapya. Inawezekana wengine wenu ni mara ya kwanza mnafika makao makuu ya chama chenu. Hiki mlichokikuta makao makuu ni jasho lenu, ni kazi yenu, ni uvumilivu wenu. Leo tunakaa kwenye ukumbi wetu, tunafanya mikutano yetu kwa amani kabisa. Au uongo jamani? Au mmekasirika?